Na mimi naitwa Kessy Sharifu Abdurahmani, ni kaimu mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Tabora. Na mimi nipende kuwakaribisha kwenye ukumbi wetu huu katika maelezo yetu haya mafupi ya bonanza letu la riadha ambalo tumeliandaa kama chama cha riadha cha mkoa wa Tabora ambacho litafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 7. Bonanza letu hili linashirikisha rika zote kama katibu alivyozungumza, lakini hasa tumewalenga watu wazima. Hasa tumewalenga watu wazima kwa maana watu wazima wamekuwa wanakimbiliwa sana na hasa magonjwa nyemelezi. Lakini sasa tukaona ili kundi nao limesaulika, lakini sisi chama cha riadha mkoa wa Tabora tukaona tuwakumbuke wazee ili sasa waweze na wenyewe tarehe 30 waweze kukimbia katika mbio za mita mbalimbali, kwa maana kuanzia mita 100 mpaka mita 10,000 ambazo zimeandaliwa kadri mtu atakavyoweza. Lakini sasa hatuwezi kukua wazee peke yao, lakini tukasema tuwashirikishe na makundi mengine, kwa maana makundi ya vijana, lakini makundi ya kati, lakini na haya yanajumuisha jinsia zote, kwa maana wanaume pamoja na wanawake wote wanaweza kushiriki na hakuna kiingilio. Mimi tu niwaombe sasa taasisi zote zilizopo katika manispaa yetu ya Tabora, hata katika wilaya zetu, kama wataweza kufika siku ya tarehe 30 saa 1 asubuhi uwanja wa Hassan Mwinyi, ndio mashindano haya au bonanza hili litafanyika. Kwa hiyo niwaombe sasa watakapopata taarifa hizi makundi yote, taasisi za serikali na wale ambao wafanyabiashara na wale ambao wako majumbani waweze kujitokeza siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 7 katika uwanja wa Hassan Mwinyi saa 1 asubuhi. Mashindano yataanza pale katika uwanja wetu huo. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa wingi, na kutakuwa kuna michezo mingine ya aina mbalimbali ambayo itakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo waweze sasa kuja kufurahia kadri mtu atakavyoona. Kuna wengine wanaweza wasikimbie riadha lakini wakafanya michezo mingine. Kutakuwepo na michezo mingine ambayo tumeiandaa kwa siku hiyo itakuwepo pale. Kwa hiyo niwaombe sasa wakazi wote wa manispaa, taasisi zote, wafanyabiashara wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 30 ili waje sasa waoneshe, kwa maana wakimbie, wacheze michezo mingine, lakini na lengo kubwa ni hasa kuboresha afya za wakazi wetu, kwa maana wakazi wa manispaa Tabora, lakini na wakazi wanaotoka sehemu nyingine. Katika mashindano haya tunayoandaa, nadhani wewe umekuwa shuhuda mara nyingi katika mashindano yetu tunayoandaa sisi chama cha riadha mkoa wa Tabora, mara nyingi tunashirikisha yani hospitali zetu hizi ambazo ziko katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa maana kwanza kupata huduma ile ya kwanza tutakuwa nayo pale, kwa maana ambulance tutakuwa nayo pale, lakini tunaomba tupate na madaktari wachache ambao wataweza kusaidia sasa pale ambapo labda kuna mzee anaweza afya yake ikatokea kuwa ina matatizo, labda kufuatana na labda kukimbia ama kufanya zoezi lolote pale, basi aweze kusaidiwa. Kwa hiyo tutashirikiana na hospitali. Mpaka sasa hatujajua tutapata labda hospitali gani ambayo tutakuwa nayo pale, lakini tayari maombi tumeshapeleka kuna hospitali zetu za serikali, lakini hospitali binafsi, lakini na zote mara nyingi huwa wanatoa ushirikiano mkubwa katika hospitali zetu za manispaa yetu ya Tabora. Ili kwa sababu tamasha letu au bonanza letu hili linashirikisha watu wote kupitia vyombo vya habari kama hivi ambao tunatangaza, lakini pia tumepeleka barua kwenye taasisi mbalimbali za serikali, kwa sababu na kule wako watu wazima ambao wapo tumepeleka, lakini na wale wengine ambao sio watu wazima kama tulivyosema. Lakini lengo kubwa, lakini tulipenda wazee wengi washiriki kwa ajili hasa ya kupata mazoezi haya, ili tuweke sasa mfumo mzuri, tukiwa tumekutana pale tunaweza tukawapa sasa njia nzuri, kwa sababu tutakuwa na wakufunzi na kutakuwa kuna walimu wa mambo ya riadha, ili sasa wapewe utaratibu mzuri wa namna gani tuwe tunafanya kuweza kukimbia angalau hata Jumamosi au mwisho wa mwezi. Kwa hiyo taarifa nyingi zimewafikia kwa kupitia barua kwa taasisi mbalimbali za serikali, lakini na hivi vyombo vya habari ambavyo tunatoa sasa taarifa hizi kwa redio zetu, TV zilizopo hapa. Lakini sasa taarifa hizi zikiwafikia, basi tuna imani basi watu wengi watajitokeza. Niombe tu watu wafuatilie kwenye vyombo vya habari na taarifa zingine ambazo tutazitoa ili waweze kujitokeza siku hiyo tarehe 30 mwezi wa 7 2023.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Mwalimu Dishon Malingo, ni kocha wa riadha chama cha riadha mkoa. Siku ya leo ningependa kuongelea upande wa ufundi.
Hawa tunaowaalika kuja kufanya mchezo huu, lengo kubwa ni kuipata timu ya mkoa wa Tabora. Ukiachia mbali swala la kulinda afya, kutengeneza afya kwa watu wote, lakini lengo kubwa hasa ni kupata vipaji vya kutengeneza timu ya mkoa ya riadha. Kwa asilimia kubwa wachezaji wetu wa timu ya mkoa wengi wamegawanyika mikoa mbalimbali, wamechukuliwa na mikoa ambayo pengine wanaithamini sana riadha. Kwa hiyo kwa asilimia kiasi wachezaji wetu wamepungua. Kwa hiyo lengo letu ni kutengeneza tupate vipaji vipya kwa ajili ya kupata timu imara itakayoshiriki mashindano ya taifa mwezi Septemba. Kwa hiyo tunawaalika wote, wachezaji wote ambao waliwahi kucheza na wale ambao pengine hawakuwahi kucheza lakini wanajisikia wana kipaji cha riadha. Katika michezo hii kama alivyosema katibu, tutakuwa na mbio fupi ambayo ni mita 100, 200 na 400. Tutakuwepo na mbio za masafa ya kati mita 800, lakini mbio ndefu 1500, 3000 mpaka 10,000. Lakini kwenye riadha kuna miruko. Tunaposema miruko, tunasema miruko ya chini na miruko ya juu. Tuna mitupo, tuna kutupa tufe, kutupa mkuki na kutupa kisahani. Kwa hiyo niwakaribishe sana wachezaji wote wa mkoa wa Tabora waliowahi kucheza riadha waje washiriki katika mashindano haya au bonanza hili la tarehe 30 kwa ajili ya kutengeneza timu yetu ya mkoa itakayoshiriki mashindano ya taifa mwezi Septemba. Asanteni.